Alafu angetembea akienda huko alafu ndo ali influence of alcohol. Bakurera bisnacks khulia.
Naitwa William Leting, mimi ni Sub County Police Commander Bungoma South. Tuko na report moja tulipata kuhusu mambo ya rape katika hospitali moja inaitwa Elgon View Hospital hapa Bungoma, ambayo tulipata ripoti ya kwamba kuna msichana alirepiwa, na huyu msichana ni mwanafunzi ya shule ya Luuya Girls katika eneo la Kabuchai.
Hiyo time nilikuwa nimepelekwa hospitali, nilikuwa nimeadmitiwa on Friday, so on Sunday babangu alipigia simu, alikuwa anataka kuongea na mimi, akapigia mmoja wa staff wa madaktari, akaniletea simu kuongea na babangu, kumaliza akasema nipelekee simu huko mbele, nikamrudishia. On that time akakuja akatuwekea madawa on saa 3. Akaniambia, nikamwambia hata sisikii kulala, akanisaidia simu yake niweza tumia kuwatch video, then nikimaliza namrudishia. Nikafanya hivyo, hata si kurudisha huko mbele, akakujia, nikamuuliza ka TV huko mbele ni station nafanya kazi juu bado sikuwa nasikia kulala hiyo time. Akaniambia inafanya but itumii wifi. Akaniambia tunaweza enda na wewe hadi. Nikamuuliza kama huko mbele kuna watu, akasema hakuna watu. Sasa mimi time kufika huko hivyo sasa ndio akaanza kunivuta, tukaanza kubishana na yeye. Akanipeleka hapo kwa room nyingine, akaniforce kwanza, akanitoa nguo na force, akaniumiza hadi mguu. Sasa hiyo time nilikuwa nang'ang'ana na yeye, sasa ndio kuna caretaker alikuwa anatake mtoto wake huko hospitali, ndio akakimbia akaita nurse mwingine. Kuja sasa akanisaidia. On that time usiku nikataka kucall simu nyumbani, wakaniambia nisipige simu. Ikafika asubuhi nurse walikuwa wanakuja clean, akasema lazima tu tuende tuoge.
Naitwa Penina. Mtoto wetu alikuwa mgonjwa, tukampeleka Elgon View yenye iko Bungoma, but on Sunday night hiyo kitendo tumejua ili happen kwa sababu yule daktari ambaye alikuwa anafaa kumtunza, badala ya kumtunza yeye aliamua kumdefile, kumrape. Na tulipopata hiyo taarifa kutoka kwa the person in charge, tulichukua hatua, huyo daktari tukamkamata, tumemweka polisi. Amerekodi statement ambayo ni kweli amekubali kwamba alirape mtoto wetu, na kile sisi tunaomba kama familia, kwa sababu hata hospitali wenyewe wamekubali kwamba huyo mtoto alidhulumiwa akiwa under their care. Tunaomba tupate haki kwa huyo mtoto. She's 18 years old, she's still in school, she's in form 3 in Luuya Girls. Sisi kama familia tunaomba haki itendeke kwa huyu mtoto kwa sababu alimdhulumu, na ni kweli anaweza kuwa sasa ako na mimba, ako na HIV. Sisi tungetaka familia ya Martin wawajibike, mtoto wetu apate haki. Mtoto wetu walipopatikana wakiwa na huyo daktari, mtoto alikuwa amevuliwa nguo, hakuwa na nguo. Mtoto alituambia huyo daktari alimvuruta na akamvua hizo nguo, na mahali walikuwa hakukuwa na watu wengine. Lakini the following morning after hicho kitendo kutendeka usiku saa 6 asubuhi, walimwambia mtoto wetu aingie bafu aoge. They are trying to conceal the evidence. Wakati waliandika statement ya kile kilitokea hospitali, barua zenyewe walikuwa wanapiga mihuri ambayo haina date. They are trying to conceal evidence. Sisi kama familia tunaomba hatua ichukuliwe kwa hii hospitali, ichukuliwe kwa hawa madaktari ambao hawawajibiki, wanawadhulumu wagonjwa.
Hii msichana alikuwa amelazwa hiyo hospitali akiwa anaugua kidonda kwa mguu na pia alikuwa anatibiwa malaria. So kuamkia usiku ya tarehe 29 mwendo ya saa 6 na karibu dakika 30 hivi, huyo daktari nurse moja ambaye anaitwa Martin Wekesa Wanjala ambaye ni nurse kwa hiyo hospitali alipatikana kwa room moja hapo ndani usiku akiwa na huyo msichana ambaye alikuwa ni mgonjwa, na inashukiwa kwamba yeye alimnajisi huyo mtoto, kwa maana mtoto mwenyewe aliripoti kwamba alimshika na nguvu na akaingiza kwa hiyo room na akamrape, akamnajisi pale. So police officers walipopata hiyo report mara moja wakaenda mpaka hiyo hospitali na wakathibitisha kisa hicho, na pia wakamshika huyo mshukiwa ambaye sasa tuko naye hapa korokoroni. Tumefungulia mashtaka na anangoja kupelekwa kotini kushtakiwa kwa hiyo kitendo alifanya. Kulingana na hii kitendo kimefanyika, natoa onyo kali sana kwa wengine ambaye wako na hiyo mtindo wa kufanya vitu kama hizo, kwa maana hii imeendea kwa hii eneo sana, mambo ya kunajisi watoto, hasa watoto wa shule, mimba ya mapema, ya kwamba serikali wako macho na yeyote ambaye atapatikana akifanya kitendo kama hicho atakabiliwa vile vile na mujibu wa sheria. Msichana anaitwa hii macho bwana imeanza usiku. Msichana anaitwa